Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia leo kuwa na afya njema na kukutana hapa kuanzilisha programu yetu ya michezo ambayo ni ya jumla. Ndugu wana michezo, mnakumbuka programu hii iliyoanzishwa na rais wetu mama yetu Dr. Samia kwa kuhamasisha Watanzania kufanya mazoezi na yeye mwenyewe kuwasihi Watanzania kushiriki mazoezi kwa njia mbalimbali, kucheza michezo, mazoezi ya kutembea, mbio fupi na kila aina ya kufanya mwili uweze kuwa hai. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yamepata mafanikio ni maendeleo kwenye sekta ya michezo. Tumeona jitihada zake kwenye mipira na namna alivyounga mkono vilabu mbalimbali vya mipira. Alimudu pia kutenga hata fedha kwa ajili ya kuhamasisha vilabu mbalimbali na tumeona tulivyofika mbali. Ameweza pia kuwaalika wanamichezo Ikulu kwa ajili ya kuhamasisha kufanya mazoezi na kuimarisha michezo yao. Lakini alitoa wito kwa Tanzania kufanya mazoezi ya jumla jumla. Ndugu wana michezo, madaktari wetu, wataalamu wa afya, Mheshimiwa Waziri wa Afya wameeleza vizuri manufaa ya kufanya mazoezi. Ni Jumamosi iliyopita tu tulikuwa kwenye programu ya marathon. Marathon ambayo ilikuwa inachangia fedha ya kuwasaidia watoto wenye tatizo la usoji kupitia wizara, lakini pia dada yetu Hilda ambaye ana foundation yake ya Hilda Foundation inayowasaidia watoto wenye tatizo la usoji, alibuni na kuanzisha ile marathon kwa ajili ya kuchangia fedha apate angalau milioni 50 aweze kuwachangia watoto wadogo. Mheshimiwa Waziri wa Afya aliiomba mamlaka za juu kutoa tamko litakalosaidia wizara yake kusimamia mazoezi ya jumla kwa watu wake. Na kwa uzoefu nilionao kwa jiji ya Dar es Salaam, na mara nyingi wanakutana na vikundi vingi na watu wengi wa rika mbalimbali kwenye mitaa yetu jirani, tukagundua hapa ndio mahali pa kuanzilisha, kwa sababu viongozi wa mkoa wenyewe, viongozi wa wilaya zenyewe ambao ni wakuu wa wilaya, viongozi wa kisiasa, wabunge na wastahiki mamea na madiwani wenyewe, wakurugenzi wao. Nimegundua kama mnahamasisha sana michezo, na ndio kwa sababu wananchi wanajitoa wengi. Kwa hiyo tukatoa maelekezo, ikiwa ni maelekezo ya rais wetu ya Watanzania washiriki michezo, sisi tukaona tuweke utaratibu. Mimi nataka niwashukuru Waziri wa Afya kwa kuanzilisha kuwa na wazo hili na kuiomba serikali itoe tamko litakalokufanya wewe uweze kusimamia programu hii, si kwa Dar es Salaam na maeneo mengine. Na uzuri leo umekuja na timu yako yote ya wizara, katibu mkuu, wakurugenzi, mganga mkuu wa serikali yuko hapa, mkemia mkuu. Leo tumepata wachezaji maarufu wa muda mrefu kwenye michezo ambao pia na wao Wanaendelea kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Mwenyekiti wao wa maveterani alikuja hapa, Mheshimiwa Selman Matthew, lakini tuna mzee Manara, tulitembea naye asubuhi, lakini kwa sababu ni umbali unaomuozesha yeye kwenda, alienda kidogo tu. Na King Kibadeni, mchezaji maarufu nchini, tulikuwa naye hapa asubuhi. Abedi Mziba, nani asiyemjua Abedi Mziba? Malota Soma, si mnamjua? Kenny Mkapa, lakini pia Julio coach tuko nao, tumefanya nao mazoezi. Kwa mazoezi haya ni kwa ajili ya burudani, lakini kwa ajili ya afya yetu. Na tuliposema barabara hii itumike asubuhi, tukawasihi watumiaji wa barabara hii, basi kama natoka huku Seacliff wapite barabara nyingine kwa muda mpaka saa 3, basi kama na safari za haraka aende. Lakini uzoefu wangu maeneo haya, hii barabara saa 12 hao haitumii hii, ndio kwanza wanaamka saa hizi, na sisi tunamaliza mazoezi. Kwa hiyo hatuwezi kumkwaza yeyote, wala Coco Beach saa 12 wala biashara wanakuwa ianzi, ni muda wa usafi tu. Kwa hiyo kuifunga barabara hii kwa mkoa wa Dar es Salaam hatujakwaza chochote. Niendelee kuwashukuru mkuu wa mkoa na timu yako ya mkoa huu, katibu tawala mkoa Dr. Nguvila yuko hapa, umekuja na Regional Secretariat pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Tumeona kazi nzuri iliyofanywa leo ya kusimamia mazoezi na vikundi vyote. Na mimi siishii kwako tu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na hamasa ambazo unazipa, unatupa hamasa kwa sababu umekuja na mama Chalamila, naye pia tumetembea naye kilomita 10. Hakika mama unaweza, hongera sana. Nataka niwashukuru wakuu wa wilaya, nyie ndio wadau wakubwa, na wingi huu umetokana na nyie, kwa sababu kwa muda mrefu kwenye maeneo yenu mlianzisha vikundi mbalimbali vya vijana kufanya mazoezi, ikiwa pamoja na jogging clubs.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 28 mwezi wa 4 tukiwa tunatembea kwa ajili ya kuongeza uelewa na kuhamasisha Watanzania kutowanyanyapaa watoto wenye usonji, nilileta ombi kwako la kukuomba uturuhusu tutumie barabara hii kila Jumamosi ili kuwezesha watu wa Dar es Salaam kufanya mazoezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kutukubalia ombi letu. Na kwa nini nilileta ombi hilo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 nilikuwa waziri wa afya. Katika hotuba zangu za bajeti bungeni sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania. 2017 niliwasilisha bajeti nyingine bungeni. Katika magonjwa 10 sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 2018 sikuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 2019 katika magonjwa 10 yanayowasumbua Tanzania hakukuwa na shinikizo la juu la damu wala kisukari. 2020, 2021 nilitoka wizarani. 2022 nimerudi wizarani, nikaona kati ya magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania, moja lililojitokeza ni shinikizo la juu la damu. Bajeti ya 2023, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shinikizo la juu la damu ikaongezeka na kisukari katika magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania. Na tarehe 13 na kwenda kuwasilisha bungeni bajeti ya Wizara ya Afya. Tunaona kabisa ongezeko kubwa la Watanzania wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan shinikizo la juu la damu na kisukari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Afya, wajibu wetu mkubwa ni kuwakinga Watanzania wasipate magonjwa. Tumemsikia mtaalamu wa mazoezi kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili kwamba mazoezi yanasaidia Kukinga magonjwa hususan magonjwa mawili, kisukari na shinikizo la juu la damu kwa zaidi ya 50%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutukubalia wito wetu, lakini kwa kuongoza kampeni rasmi ya kitaifa ya mazoezi ya pamoja ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Mimi nawashukuru sana kwa kazi nzuri, na hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuanzia Jumamosi ya wiki lijalo tutajipanga mkoa wa Dar es Salaam wote na wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi, wakuu wa taasisi mbalimbali, vyombo vya ulinzi na usalama vyote katika mkoa wetu, jogging clubs, ili mambo yaweze kwenda vizuri.